Mapema ndio tukaelekezwa tuwe na hizi kliniki ambapo tunakutana wataalamu wote, watumishi wote, viongozi wote katika eneo moja ili majawabu ya haraka yaweze kupatikana. Kwa hiyo tulianza mwezi uliopita, waheshimiwa ma-DC walikuwa wanafanya na mimi mwenyewe hapa mkuu wa mkoa kila Alhamisi nawasikiliza. Lakini leo sasa tukasema tuirasimishe na wananchi wetu wajue kweli tuko kazini, na kila Alhamisi tupo tayari kuwasikiliza kuanzia saa 8 mchana, na wataalamu wote kama mlivyowaona hapa watakuwepo kwa ajili ya kuwasikiliza. Na kwa kweli kwa muda huu wa leo ambao mimi nimeshiriki karibu kuwasikiliza wote, nimeona kuna haja ya kuendelea kufanya jambo hili ili wengine kuwatatulia hapo kwa hapo, kwa sababu wengine ni uelewa tu ndio unaowapa shida. Kwa hiyo sisi tutaendelea na hili, na nyinyi tunaomba mtusaidie sana kuwatangazia kwamba kila Alhamisi saa 8 ofisi za wakuu wa wilaya kutakuwa na kero, kunakuwa na kliniki za kusikiliza kero. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa nitakuwa nazunguka kwenye zile wilaya. Kama leo nitaenda manispaa, kesho kutwa nitaenda Singida DC. Leo nikienda Mkalama, kesho kutwa nitakuwa wapi? Iramba. Ili mradi na mimi nipate nafasi ya kuwasikiliza wananchi katika mkoa mzima. La kwanza niseme kwa upande wetu sisi kama viongozi, kweli kuna sheria, kuna taratibu, lakini wengine wanahitaji sisi viongozi tuende mbele zaidi. Yaani umpe mtu muda wa kumsikiliza, hata kama shauri lake liko katika eneo fulani, anahitaji tu ushauri. Mwingine anaona ameonewa, lakini kumbe anatakiwa kukata rufaa, hajui kwamba anatakiwa kukata rufaa. Kwa hiyo ushauri wa kwanza ni sisi wenyewe viongozi, kwamba tunapowaongoza hawa watu tuvae viatu vyao, na tunapoona kero ya mtu tuione ni ya kwangu, ni ya kwako, na utaihudumia vile ambavyo wewe unajisikia kama kero ile ambayo ingekuwa ni ya kwako. Lakini ushauri wa pili ni kwa wananchi wenyewe. Hii ni fursa ya wazi ya bure. Kwa hiyo pale tunaposema tupo, na wenyewe wajitokeze kwa wingi, wenye kero waje tuwasikilize.